Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Maagizo matano ya kupendana sisi kwa sisi na kuchukuliana sisi kwa sisi. La kwanza, tumeagizwa tupendane sisi kwa sisi ili ulimwengu umjue Mungu kupitia upendo wetu sisi kwa sisi. Tumeagizwa tupendane sisi kwa sisi ili kupitia upendo huu wetu ulimwengu umjue Mungu kupitia sisi. Yohana sura ya 13 mstari wa 34 35. Yohana 13:34 35, maandiko anasema, amri mpya nawapa, mpendane. Kwa hiyo kwanza ni amri, sio ombi. Tumeagizwa. Ndio maana point inasema tumeagizwa amri. Amri hainaga mjadala, ni kutekelezwa. Amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Yesu anawaambia wanafunzi wake, nimewaonyesha mfano wa kupendana. Sisi viongozi tuwe mfano, wachungaji, upendo ni pumzi yetu, tuanze kupumua sisi. Hiyo pumzi tuanze kuitoa sisi. Tukiitoa sisi itawagusa na wengine. Najua mtu anayetoa harufu mbaya mdomoni akifanya ha, inakupata mpaka wewe unaifeel, unasikia na mtu akupumulia pumzi mbaya. Lakini mtu akikupumulia pumzi safi usikii kugeuka. Hewa ni safi. Tunapopumua upendo, tupumue upendo wa Kristo kwa watu. Wauone kwanza upendo miongoni mwetu sisi kwa sisi kama viongozi, sisi kwa sisi kama wachungaji, wazee wa kanisa. Tuwapende watu, tuonyeshe upendo sisi kwa sisi kwanza. Tukianza kulaluana sisi kwa sisi, wao pia watalaluana na watalalua wengi. Tukianza kupendana sisi kwa sisi, watu pia watapendana na watapenda wengi. Maandiko yanasema tunapopendana itatufanya ulimwengu utujue kwamba sisi ni wanafunzi wa Yesu. Upendo wetu, upendo wa sisi kwa sisi ndio utakao tutambulisha sisi kwa ulimwengu, wajue kwamba hawa ni wanafunzi wa Yesu. Kwa nataka uandike, upendo wetu sisi kwa sisi ndio sare, uniform ya utambulisho wetu kwa ulimwengu. Upendo wa sisi kwa sisi ndio sare au uniform ya utambulisho wetu kwa Yesu, kwa ulimwengu. Ukipita barabarani ukiona mtu amevaa nguo nyeupe na kofia nyeupe, hakuna mtu akukutambulisha, tayari nguo imemtambulisha, yule ni trafiki. Ukimwona mtu amevaa nguo za kaki, unajua yule pale yule ni polisi. Ukimwona mtu amevaa nguo za mabaka mabaka, unajua yule pale mwanajeshi. Ukimwona mtu amevaa nguo za kidaktari, hata kama hajajitambulisha, we mwenyewe unasema tu yule pale daktari. Ukimwona mtu amevaa uniform za shule, hata kabla hajasema anasoma wapi, kuna shule zingine zinajulikana kabisa, ile shule fulani, ile shule fulani. Sare zinatambulisha. Sasa upendo wetu sisi kwa sisi utakuwa sare ambayo ukipita tu watu wanasema, we vipi? Wewe umetokea WCC nini? Yaani kwenye daladala mtu hata asikuulize hata umeokoka. Yaani hilo kuokoka mbali sana. Mtu kauliza hivyo, na wewe umeokoka nini? Hiyo mbali sana. Tunataka tutoke kwenye hiyo level ya kuulizwa kama umeokoka. Yaani tufike mahali mtu akuulize, bwana wewe umetokea WCC nini? Unavyoongea hivyo unaonekana kama mtu wa WCC. Unavyojali hivyo unaonekana kama mtu wa WCC. Wewe mtu wa WCC nini? Kwa sababu WCC upendo ni pumzi yetu. Tuipumue, tupendane, ili ulimwengu upate kujua ya kwamba sisi tumebeba utambulisho wa Yesu Kristo. Hawatajua kwa maneno tu, watajua kwa matendo, watajua kwa kuuona upendo wetu. Mtu akija kanisani hapa aseme kwa kweli I feel it. Alikujaga daktari mmoja hapa kanisani, akakutana na mshirika mmoja, mimi sikuwepo, lakini I felt very good kwa sababu yule bwana alipoondoka alinipigia simu akaniambia, nilikuja kanisani leo sikukukuta, lakini nilipokelewa na mtu fulani, akanitajia jina lake. Nilipokelewa na mtu fulani, yaani pamoja na kwamba sikukukuta, lakini nilitoka nikiwa nimefurahi, nilitoka nikiwa nimebarikiwa kwa sababu nilipokewa vizuri sana. Yaani nilionyeshwa upendo wa hali ya juu mpaka nikasema, mchungaji, hao watu umewapa nini? Mbona wana upendo mkubwa kama huu? Nikawaambia hawa wanaogelea ghalani kila siku, wanashinda ghalani, vyakula vinawamiminikia kila siku, lazima maisha yao yabadilike. Tunataka watu kweli wakija waseme kwa kweli nilikuja kanisani, upendo. Wale wahudumu nilipokuwa nawafundisha kozi ya wahudumu, niliwaambia hivi, mtu akija WCC hata kama neno likiwa baya, aseme hivi, nilienda WCC leo, kwa kweli mchungaji hakujiandaa, neno lilikuwa la kuboa, yani ilikuwa usingizi mtupu, sijaokota chochote, lakini mapokezi niliyopata, upendo niliyouona kwa watu wa WCC, kwa kweli umefunika kila kitu. Mtu aje aseme kwa kweli sifa wameboaboa, hawajaimba lolote. Nikajua mhubiri akija atakava. Mhubiri naye kaja, hamna, usingizi mtupu, sijaambulia chochote. Lakini kitakachonirudisha WCC, mapokezi, nilivyopendwa, nilivyohudumiwa, nilivyothaminiwa. And that is my joy. Naomba tuzingatie hilo neno na liingie ndani mwetu. Ulimwengu ujue ya kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Jambo la pili, agizo la pili, tumeagizwa tupendane sisi kwa sisi, tusiwekeane visasi wala vinyongo. Tumeagizwa tupendane na tusiwekeane visasi wala vinyongo. Mambo ya Walawi sura ya 19 mstari wa 18. Mambo ya Walawi 19 mstari wa 18. Maandiko yanasema usifanye kisasi wala kuwa na kinyongo juu ya wana watu wako, bali umpende jirani yako kama nafsi yako. Mimi ndimi Bwana. Usifanye kisasi. Sasa hivi tunaishi katika dunia ambayo watu wamejaa visasi. Ukanifanyia hivi au ulinifanyia hivi, ngoja nitakukomesha, ngoja nitakuonyesha mimi ni nani. Kwa hiyo mtu anaondoka, ukidhani kama mmemalizana, kumbe ameweka kisasi, anatafuta mahali pakuja kulipizia kisasi. Hamna msamaha tena. Ile hali ya msamaha sasa hivi kila siku inavyoendelea inaendelea kushuka. Mtu akikukosea, tafuta namna ya kulipiza kisasi. Wana wa dunia ndio wanafanya hivyo. Ukimkosea anaenda Bagamoyo, anaenda kutafuta mganga aje akufanyie dawa, akufanyie mandumba, akuroge, ufanye hiki na hiki, kisasi. Lakini sisi watu wa Mungu hatupaswi kufanyiana kisasi, hatupaswi kuwekeana vinyongo. Maandiko yanasema wala tusiweke kinyongo juu ya mtu. Siku moja alikuja mtu mmoja, tena ni mchungaji, alikuja ofisini kwangu, katoka Kigoma all the way, anakuja ananitafuta. Alikuja anatembea namna hii, ameinama hivi mpaka ofisini. Nikasema huyu ana shida gani? Hawezi kuinuka, mgongo umepinda kama vile ametwishwa mzigo.
Mpaka anaingia ofisini wanamsaidia, namuuliza shida ni nini? Akajitambulisha. Akasema niokoe mchungaji, nakufa. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia mimi ni mchungaji kutoka Kigoma, na zamani nilikuwa na mchungaji wangu kiongozi, akaenda kusoma Marekani, akaniachia kanisa tu la manyasi manyasi. Baada ya masomo miaka 3 akasema kwamba yeye harudi tena Tanzania, amepata kazi kule Marekani, kwa hiyo hatarudi, ili kanisa niliendeleze mwenyewe, nilichukue. Kwa yule mchungaji akaliendeleza, kanisa likawa kubwa. Wakatoka kwenye manyasi wakajenga jengo zuri, wakanunua vyombo, wakaanzisha nursery school. Yule mtumishi alikaa kule miaka 7. Baada ya miaka 7 sijui kule nini kikatokea, akashindwa maisha ya kule, akaamua kurudi Tanzania. Sasa kurudi Tanzania miaka 7 baadaye, kanisa limeshamili, watu wamejaa, kanisa lina vyombo, kanisa lina jengo. Akaenda kwa yule msaidizi wake akamwambia, bwana mwenye kanisa nimerudi. Kwa hiyo niachie kanisa langu nilokupa unishikie. Ushanisikia imetosha, mimi nimerudi mwenyewe. Wewe kaanzishe kwingine. Sasa ukawa na uvutano. Yule bwana hataki kuondoka. Anaangalia alivyowekeza muda, alivyofanya hiki na sasa wewe bwana uliacha tu manyasi hapa, angalia. Ndio, si nikupa unishikie. Ndio nisharudi. Kwa hiyo yule bwana akawa aliziki kutoka. Na uongozi ukawa unamsapoti huyu ambaye ameachwa miaka yote. Wanampinga yule aliyeanzisha. Kwa hiyo kukawa na mvutano sana kati ya aliyeanzisha, anayetaka kanisa na aliyemwachia. Hapa nazungumzia visasi na vinyongo. Kwa hiyo kwenye vikao vya viongozi wakamwambia yule mchungaji, bwana wewe kwa sababu ulikaa miaka 7 au kuwepo na huyu ameliendeleza hili kanisa, basi mwachie wewe, sasa ndio umekuja na mipango yako, jipange upya. Kwa hiyo hili kanisa bwana hatukupi, anaendeleza huyu. Baada ya kikao akamfuata pembeni akamwambia, bwana mimi ndio nilikupa pale, usiwasikilize wale viongozi, nisikize mimi, nirudishie kanisa langu. Akamuuliza, utarudisha au urudishi? Nipe jibu. Na yule bwana kwa jeuri akamwambia, mimi sirudishi. Akamwambia basi nitakuonyesha mimi ni nani. Hebu angalia kinachogombewa kwanza hapo ni kanisa, kinachogombewa ni kazi ya Mungu, lakini angalia njia wanayokwendea sasa. Kwa hiyo huyu bwana akatoka pale Kigoma, kwa sababu kule ni maeneo ya kazi, wako wataalamu wanaoweza kumshughulikia mtu. Kwa hiyo mchungaji akatoka akaenda kwa mchungaji, kwa mganga wa kienyeji Kalumanzila. Akalipa hela, akalipa na ubani, akalipa na nini, akaambia yani sitaki muondoe kwa sababu hata feel maumivu. Yani nataka apate mshike mshike huku tunamuona. Fanya chochote. Kwa hiyo wakawa wanaambia tufanyeje? Wakampa zile dawa, wakachuma mti, wakaupinda ule mti. Wakamwambia ule mti iko ile flexible. Wakamwambia yule mchungaji, upinde huu mti size unayotaka. Na huu mti utakavyoupinda ndivyo huyo mtu atakavyopinda. Kwa hiyo ukipinda kidogo atapinda kidogo. Ukitaka hata kichwa kikutane na miguu, wewe kutanisha ncha ya huku na ncha ya huku. Ndivyo atakavyokuwa. Kwa hiyo akasema, mimi sitaki mambo yote. Nataka tu nimtwist, yani ajue kama jamaa jabali yupo hapa. Kwa hiyo akaupinda ule mti usawa ule jamaa alivyokuwa amepinda. Kwa hiyo akamfanyia dawa yule bwana, ameamka siku mgongo unauma, ile anainuka tu kufanya hivi ndo akuinuka tena. Kwa hiyo hata kulala analala ikiwa hivyo hivyo amepinda, hawezi hospitali zote mpaka Muhimbili hapo alishamcheki, hamna kitu. Pale mpaka Moi kule anasema mifupa iko sawa, kila kitu kiko sawa, lakini juju linatembea ndani ya mwili. Kwa hiyo anakuja ametembea. Akanieleza ile story, nikashtuka, nikamwambia mchungaji amelogwa. Mchungaji aliendewa kwa mganga akalogwa na akalogeka.
Kwa hiyo kuna huyo na aliyemloga naye ni mchungaji, na aliyelogwa naye ni mchungaji. Nikamwambia sasa mtumishi, kabla hata hatujazungumzia mgongo, hapa kuna tatizo la kiroho. Hapa kuna tatizo la kiroho, wala hata tusihangaike na mgongo kwanza. Tuhangaike kushughulikia hili tatizo la kiroho. Kwa sababu hata kama yule alikengeuka, ilitakiwa anapotoka kwa mganga ajue kwamba hapa kuna mtumishi aliyebeba nguvu za Mungu aliye hai. Yaani mtumishi unapindwa kama mjiti na unapindika. Nikamwambia hapo kuna shida ya kiroho. Akasema mchungaji niombee, ndio maana nimekuja huku. Kaniambia akiiona hii sura yangu kinachofuata hata kisema. Ndio nimekimbia. Ndio nimekimbilia huku da. Nisaidie. Visasi, vinyongo. Na hapa chini nimeandika, nimesema kinyongo cha moyo ni sawa na kamba ya kumnyongea mtu.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.